Ndio maana mwalimu akakwambia stupid. So haijamaanisha ya kwamba Mheshimiwa Raila akimwita Madamu Achani malaya, amemwita malaya wa kuuza mwili wake. Hapo sipo. Ni hivi wanabunge ni hivi bunge la mwananchi. Ukweli ni kwamba mimi nimekaa hapa nikisikia tetesi zenu, nikisikia mazungumzo yenu. Jambo la kwanza, nawashukuru wale wameongea kama Wakenya, kwa sababu at the end of the day mimi na wewe ndio tabaki Wakenya wakazi wa hapa Likoni. Na nimesikia mheshimiwa akisema kwamba Achani alitukanwa. Sawa, alitukanwa, lakini tukirudi nyuma kidogo twasema hivi, hata tulipokuwa shuleni mwalimu alikuwa anakuambia stupid. Ni kwa sababu gani mwalimu akwambia stupid?
Yes.
You are not stupid, but you have acted stupidly.
Yes.
Ndio maana mwalimu akakwambia stupid. So haijamaanisha ya kwamba Mheshimiwa Raila akimwita Madamu Achani malaya, amemwita malaya wa kuuza mwili wake. Hapo sipo.
Nataka kujua maana.
Tunajua, wajua kitu kinachotusumbua sisi watu wa pwani ni Kiswahili. Tunaongeaga Kiswahili lakini hatujui Kiswahili. Ndio maana unaona mtu anaweza sema ati wale wanawake wa kujipanga foleni wanajiuza mia mia, anamwita malaya. Yule si malaya.
Wewe ndio malaya.
Yule anaitwa jina lingine tofauti, na ndio maana akikupeleka kotini anakufunga, maana yule ni commercial sex worker, is not a malaya. Kwa hivyo ni lazima mnapotumia jina la malaya ni lazima mutofautishe na mulielewe kwa undani. Utumie sahihi Kiswahili sanifu. Kwa hivyo hakuna mahaja ya Mheshimiwa Raila kuomba msamaha, hiyo ni uongo kabisa, hakuna. Kwani hata mwalimu si alikuwa akituambia stupid because you have acted stupidly. Kwa hivyo waheshimiwa, sisi kitu tunachosema ni kwamba viongozi wetu wanapoongea ni kweli wasitumie lugha chafu, ni lugha chafu tu wasitumie, lakini kumwita malaya ilikuwa ni haki aitwe malaya. Yangu ndio hayo.
Na kama yeye mwalimu amefafanua, mwalimu anaweza kuambia wewe stupid, lakini sio kwamba wewe ni mjinga.
Yes.
Yeye amefanya kile kitendo ulichokizungumza ni cha ujinga. Sasa nataka atufafanulie. Yeye hakuita stupid, ameita malaya. Nataka tufafanulie hii malaya ina maana gani, alafu ndo tuendelee na mambo mengine, ili tusipate kwamba malaya ni neno la ki. Kwa hivyo hata saa hii tuna lugha mbili, lugha ambazo zinatumika mitaani, shoga, ama mtu anaweza kutukana mamako ukafikiria umekasirika, kumbe yeye ni furaha kwake, ankwambia shoga, hii shati umenunua pesa ngapi? Sasa nataka mheshimiwa alitoka hapa alafu tufafanulie hii malaya ina maana ngapi, ili ndo tusiweze kumkashifu Raila Amolo Odinga na tuseme asiombe msamaha. Hilo tu mheshimiwa, tupatie maana ya malaya tatu peke yake.
Ya kwanza. Sawa sawa, mheshimiwa, kwa sababu bunge ni lazima liheshimiwe. Ukiulizwa swali ni lazima ujibu, Maana bunge lazima liheshimiwe, na hapa hakuna mwenye anajua zaidi kuliko mwingine.
Kweli moja.
Wachana na mimi, ndio niko kwa floor. Si unyamaze ungoje wakati yako, si tutakupatia maiki uongee, kwani una shida gani?
Endelea mzee, endelea kule huko, achana nao.
Kwa hivyo mheshimiwa alikuwa anataka kujua maana ya malaya. Malaya anataka kujua ni kwamba malaya, jambo la kwanza ni mimi mwenyewe hapa nilipo naweza nikawa mimi naongea hivi, lakini mimi ni malaya. Kwa nini mimi niseme mimi ninavyoongea hivi naweza kuwa ni malaya? Ni kwa sababu leo niko hapa, kesho niko pale, sina msimamo. Kwa hivyo malaya ni mtu ambaye hana msimamo kamili, ni mtu wa kutapatapa. Kwa hivyo kwa kifupi tuseme malaya ni kutapatapa. Unanielewa?
Nakuelewa mzee.
Malaya ni kutapatapa, yani ni mtu ambaye hana msimamo. Lakini ukiwa na msimamo utapatiwa jina lingine la heshima.
Hakuna.
Pili, Unapoitwa malaya, malaya haijamaanisha ati ni malaya wa kujiuza. Unaweza kuwa pia malaya wa kimawazo, unaweza kuwa malaya wa kifikira. Sasa wataka uitweje kama uko na mambo kama hayo? Kwa hivyo hizo maana mbili nimekupa, nimekufafanulia vya kutosha. Ndio maana unaona mtu anaweza akamwambia mwenza, kama kwa mfano ukienda hapa jirani Tanzania, unasikia wanasema wewe ni shoga langu. Haijamaanisha Mtanzania akikwambia wewe ni shoga langu amekuita shoga, anamaanisha wewe ni rafiki yangu. Ndio ninasema jamani wa pwani, Kiswahili twakijua kukiongea, lakini hatujakifahamu vizuri. Hebu na turudini tusome vitabu. Asanteni.
Mheshimiwa, narudi tena kwa mtu ambaye alikuwa na, tunajua kwamba tunamheshimu na tajriba ya walimu, na ndio maanake tukamuuliza maswala haya atufafanulie neno malaya, lakini kwa kuwa yeye anajaribu kutwist hili neno kulijenga lenye uzuri kwa kitu ambacho lina maana yake, japo yeye anajaribu kukijenga kwamba ni kitu ambacho kinaweza kutumika mpaka unaweza kumwita mtoto malaya kwa sababu fikira zake ni duni. Je, kwake yeye anaweza kumwita malaya mtoto wake kwa sababu hana mawazo ambayo ya kutulia? Yeye anaweza kuitwa malaya kwa mfano mdogo, mwenye kuchukua hiyo video tunaweza sema ni malaya, manake akishatoka hapo enda town, yeye ni malaya. Unaweza kumwita yeye ni malaya, unazunguka kwa lugha ya heshima, kilugha ya heshima, yeye ni malaya. Hapa tuzungumze kweli, tusitie hili neno, tusilitie hili neno likawa ni zuri kwa mtu.
Tubadilishe mada bwana, tubadilishe mada. Tuache hiyo.
Malaya ni malaya tu,
Mzuri, wacha kuongea mambo ya
Tuache hiyo.
mwanamume
malaya maneno moja tu.
Tuache hiyo.
Wewe leta mada.
Tuache hiyo.
tuambizane kweli,
Unaongea malaya kwa media.
Tuache malaya.
tuzungumze kweli, tusidanganyane
Tuache hiyo.
Wewe mheshimiwa, leta
na Kiswahili hapa. Mheshimiwa, kumaliza
Tuache hiyo.
mada ambayo inasaidia Wakenya.
kwamba ni mheshimiwa anatupotosha. Tunajua kwamba Raila Amolo Odinga ni kioo cha jamii, hapo tukubali, na kila mwanasiasa anajaribu kuiba kila kitu siasa kutoka kupitia kwa Raila Amolo Odinga.
Na msiongee Raila malaya.
Hata rais ambaye yuko mamlakani amejaribu kukinyaga Raila ili kuklik pale mahali yupo, na viongozi wote waliokuwa hapa wamechukua mfano wa Raila Amolo Odinga, lakini matusi ndio hatuyataki. Kama ni matusi abaki nayo kule, asigonganishi wananchi, kwa sababu tukiwa katika eneo la pwani tuko na lugha tofauti tofauti. Mbali na pwani tuko na wakabara wamekuja kutoka huko na tunaishi kuheshimiana. Kwa hivyo chenye mimi ningeliomba Bwana Raila Amolo Odinga ni kuomba msamaha kwa matamshi aliyoyatoa, na kama hataweza kuzungumza kitu kama hicho, basi itakuwa amani, tutapelekana venye wao wenyewe wanataka, kwa sababu chama ya ODM sio ya wapwani. Wapwani hawaja kuwa na chama, ni watakwenda pale mahali watajua kwamba kitawasaidia. Nikimaliza nafunga. Asante.
Wewe nataka swali.